Poppin, karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata popping stories kutoka hapa TZ, Africa and all over the world. Mapenzi jeneza. Kila mtu ana njia zake za kuonyesha maumivu ya mapenzi, lakini hii hapana. Aslan Valiev, raia wa Urusi, ameamua kuruhusu ang'atwe na nyoka aina ya Black Mamba ili kuonyesha ni jinsi gani anaumizwa na kuachwa na mke wake. Aslan alikuwa akimfuga nyoka huyo na aliamua kujirekodi live katika video alionyesha kidole kilichong'atwa na nyoka huyo na kusema, mwambieni mke wangu nampenda sana. Video hiyo iliyokuwa live katika mtandao wa YouTube ilimuonyesha Aslan akitetemeka mpaka kufariki huku akijaribu kutaja namba ya mke wake ili watazamaji wampigie. Drop your comments tuambie unamalizaje stress za mapenzi, ila please usimpe nyoka mkono kama Aslan. P Square yavunjika rasmi. Hii ni baada ya Mr. P kuandika barua rasmi ya kuachana na kundi hilo na kuendelea na kazi zake kama solo artist. Peter anadai kuchukizwa na maamuzi ya kaka zake Judy na Paul Okoye juu ya masuala ya kundi hilo. Mr. P kwa sasa ana hit na collab aliyoshirikishwa na Mtanzania Vanessa Mdee, Kisela. Ngoma ya mwisho ya Peter and Paul kama kundi ilikuwa ni Away iliyotoka mwezi wa pili mwaka huu. Aslay siandikiwi nyimbo. Ukitaja wasanii waliweza kutoa hit songs nyingi mwaka huu, lazima utamtaja Aslay. Aslay amekuwa na mwaka mzuri sana kwenye game na kuachia ngoma nyingi sana ambazo pia zimepata mapokezi mazuri. Aslay ametazamwa zaidi ya mara milioni 9 ndani ya kipindi cha miezi 5 tu katika mtandao wa YouTube, hali inayopelekea watu kuhisi anaandikiwa nyimbo na Mkubwa Fella kama walivyokuwa wakifanya enzi za Yamoto Band. Ila Aslay amekanusha kuandikiwa na kusema yeye na Fella walikuwa wakisaidiana kwenye uandishi wa ngoma zao kipindi wapo kundi la Yamoto Band 2. Kukosekana kwa tuzo ni pigo kwa wasanii. Huu ni mwaka wa pili bila tuzo za muziki Tanzania. Nikki wa Pili ambaye pia ni msemaji wa kundi la Weusi amepiga story na BAABKUBWA na kuelezea athari za kukosekana kwa tuzo hizi kwa miaka miwili.
Imeathiri tu kwa sababu tuzo unajua kwanza zinakuza biashara muziki. Msanii anapopata tuzo anakuwa kisanii, anakuwa kibiashara. Tuzo pia zinakupa CV ambayo inaweza kutambulisha kimataifa. Kwa hiyo tunaona pia wasanii wengi ambao walipata tuzo za ndani waliweza kupata tuzo za kimataifa, kwa hiyo wanakosa ile CV ya kwenda kimataifa. Lakini pia tuzo pia inaambatana na tour na nini ambao wasanii walikuwa wanafanya biashara pia kimuziki. Lakini pia tuzo inamuongezea msanii mafans na inamtambulisha zaidi na anakita zaidi kwenye jamii. Kwa hiyo kama wasanii kama wapya kama kina Chinbiz kina nani wanaweza kuwa labda wameshapata tuzo na nini, wangekuwa wamefika mbali zaidi. Kwa hiyo kukosekana kwa tuzo kwa kweli ni pigo kubwa kwenye muziki.
Ronaldo kuoa baada ya kombe la dunia. Cristiano Ronaldo amedhamiria kufunga ndoa na mrembo Georgina Rodriguez ambaye kwa sasa ni mjamzito. Taarifa zinasema Ronaldo amedhamiria kufunga ndoa mara baada ya kombe la dunia nchini Urusi mwakani. Katika kuonyesha dhamira zaidi, Ronaldo amemnunulia Georgina pete yenye thamani ya euro 230,000 ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 600 za kibongo. Na tayari wawili hao wameanza kujifunza kucheza salsa kwa ajili ya harusi yao. Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe channel yetu BKTV on YouTube. Check us on Instagram, Facebook and Twitter at BAABKUBWA TZ, lakini pia visit our website www.baabkubwa.co.tz. Thank you.